Tena tunakutana hapa kwenye KIJIWE_SOKA kutoka Senior Media Tanzania, sehemu pekee ambayo tunakaa tunajadili mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, hasa mchezo pendwa wa mpira wa miguu, maana ya soka au mchezo ambao una majina mengi ikiwemo kabumbu, soka, kandanda, michezo mingine yoyote ambayo unaweza ukaipa kutokana na eneo ambapo upo. Moja ya stori kubwa ambazo zimeshika vichwa vya habari katika soka la Tanzania ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika klabu hizi kubwa za Tanzania, kumaanisha Simba, Yanga, lakini pia hata Azam ambao wao tayari washamaliza usajili. Lakini pia hapo jana ilitoka makundi bwana ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 na tumeona Tanzania tupo kundi moja na Morocco pamoja na Zambia. Kwa jinsi ambavyo tumeona Morocco, kwa jinsi ambavyo tumeona Zambia, je, kuna uwezekano au kuna nafasi ya Tanzania kufuzu hatua inayofuata? Nitakuwepo hapa kwa zaidi ya dakika 10 ya tukikupa uchambuzi, data, lakini pia na maswali mengine ambayo yanahusiana na hicho kitu. Na cha msingi hakikisha umetufollow kupitia Instagram page ya senior_media_tanzania, lakini pale Facebook tunafahamika kama Senior Media Tanzania, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Jina langu ni Nsajigwa Senior, mimi kwenye Instagram, Facebook na Twitter jina ni hilo hilo Nsajigwa_senior. Sombo kwa MTEULE. Nitakuwa hapa na @yuzo_mavumbi, mchambuzi wangu leo kwa zamu, na ataenda kutupa data lakini pia uchambuzi wake na maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bwana, inakuwaje?
Aisee, fresh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Stori kubwa hivi sasa ni usajili. Usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa klabu hizi mbili kubwa Simba na Yanga wala wameshamaliza, lakini kwa hizi kubwa mbili ni stori kubwa, huyu anatambulisha huyu, anatambulisha huyu. Mpaka muda huu Simba ni wachezaji wanne washatambulisha: Tucheza Klamo, Onana, Che Malone pamoja na Fabrice Ngoma ambaye muda si mrefu mtaka kutambulisha. Okay, kwa kimataifa na Duchu wa ndani, kwa jumla ni watano. Upande wa Yanga kuna Nickson Kibabage alikuwa wa kwanza. Lakini pia jana akatambulishwa Max ambaye ni winga, lakini pia Jonas Jadi Mkude jana pia Juice, lakini pia Gift Fred ambaye ni beki kutoka kule Kenya.
Jonas Mkude.
Swali langu la kwanza, ukiangalia sajili ambazo zinafanyika hivi sasa kwa wote Simba na Yanga, hivi ni sajili ambazo zinalenga mahitaji ya hizo club au ni masuala ya kisiasa tukitambiana sisi tumemchukua huyu tumemchukua huyu? Ukiangalia vikosi vyao jinsi vilivyokuwa msimu uliopita na mahitaji waliokuwa nayo, maboresho ambayo yatakiwa kuyafanya kwa sajili hizi zinaenda kukidhi mahitaji au ni kwa ajili ya siasa tu ili waweze kutambiana?
Nikianzia kwa upande wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa upande wa Yanga, kama nilivyoiona Yanga msimu uliopita, of course walimhitajia mchezaji kama huyu aliyemtambulisha jana, huyu winga Max.
Ni winga Max.
Ya kutokana na walikosa winga ambaye anaweza akaleta impact, kwa sababu waliokuwepo at the moment Chris Kisinda, Jesus Moloko, nini Bernard Morrison, ni walikuwepo mawinga, lakini impact yao kwenye mchango wa magoli ulikuwepo ni mdogo. Kwa hiyo walimhitajia pia winga. Kwa hiyo ni matumaini makubwa sana kwa Maxi. Kwa hiyo Yanga kama Yanga pia wana matumaini makubwa kwake. Pia kwa upande wa usajili kama wa Jonas Mkude kutokana na mahitajio kwa wakati huu, kwa sababu kuna uwezekano ima akaondoka au hata kama asipoondoka, lakini kwa kiwango Bangala, kwa kiwango ambacho alikuwa nacho msimu uliopita, sasa mzunguko wa pili walikuwa wamhitajia kweli backup ya Bangala.
Nani? Oneshi ni backup sahihi Jonas Mkude kwa Bangala.
Yeah, of course kama Jonas atakuwa yule ambaye yupo kwenye piki, kwa sababu kuna muda amekosa ile quality, lakini uwezo wake, the way watu wanamjua akiwa kwenye ubora wake, endapo ataamua kujirudi uwanja wa mazoezi afanye kile ambacho kocha anamtaka, basi akarudi kwenye kiwango chake, anayo quality ya kuziba ile nafasi.
Okay.
Kwa hiyo kwa hizi sajili mbili naziona moja kwa moja zikiwa Maxi na Jonas.
Max Jonas.
Kwa hiyo Nickson Kibabage simuoni, yani simuoni moja kwa moja kikosini.
Kuna Kibabage pale. Sio mahitaji ya Yanga.
Of course ni imekuja tu kwa sababu effect yake kama mzawa, kwa sababu limitation ya wazawa imekuwa kidogo, wamepata mwanga au mwanya wa kuingiza wachezaji wengi zaidi wazawa. Kwa hiyo yawezekana asiathiri kitu. Kwa hiyo inawezekana uwezo wa kugombania namba nao, lakini kwa the way Joyce Lomalisa kwenye upande wa namba 3 alikuwa amecheza msimu uliopita, alikuja muda fulani aka overcome challenge zote na maneno yote, akaja kuwa mchezaji tegemezi. Na kwa uwezo wa Joyce Lomalisa ni ngumu sana kusema kwamba eti nimpitishe kikosi na moja kwa moja nani Nickson Kibabage. Labda kwa Fred Gift beki ambaye tumeona siku za karibuni kuna kuingia na kutoka kwa nani Bwana Shomari upande wa namba 2. Kwa Kwa hiyo msimu uliopita ilimlazimu hadi kuna muda Dickson Job akawa anapelekwa namba 2 kule.
Kama vile ya
Kwa hiyo ikitokea hivyo hapo akaja akafiti vizuri, anaweza kamaliza pale na Boka Mwamnyeto. Namuona hivyo, kama sio Mwamnyeto basi Baka.
Baka.
Lakini huyu ana uwezo, ana nafasi ya kuwa ni nani contender kikosi cha kwanza ukitofautiana na Kibabage.
Kwa sajili za Yanga ni tatu ambazo naamini hizi ni kwa mahitaji.
Yeah.
Jonas Mkude,
Yes.
mwingine Maxi, Gift.
Maxi na Gift.
Tuje kwa upande wa Simba. Mpaka muda huu sajili tano. Tuanze na nyumbani. Duchu anarejea Simba. Beki wa kulia. Mpaka muda huu Simba anakuwa na beki watatu, wote ni wa kulia. Kapombe, Duchu pamoja na Mwenda. Lakini upande wa kushoto kuna mmoja tu, Mohamed Hussein. Hii vipi, ni mahitaji au kuna kingine?
Sijaona kwenye mahitaji hapo kwa sababu mimi yani kwa quality Israel Mwenda na Duchu unaweza ukaniambia mimi naweza nikachukua hizi naenda naondoka na Israel Mwenda. Hiyo ni quality. Kwa hiyo kama Israel Mwenda akashindwa kumchallenge Shomari Kapombe, au Duchu ataweza kumchallenge?
Labda kwa sababu wameshindwa kupata beki wa kushoto. Kwa sababu kuna kipindi Mwenda huwa anatumia mabeki wa kushoto. Maybe wana wazo hilo.
Ya, kwa wazo hilo unaweza nikasema kwamba yawezekana likawa linaingia akilini kutokana na kwamba kuwa amekosa beki mzawa ambaye ni ana quality ya kucheza upande wa kushoto, basi kwa kuwa huyu ni kiraka, basi wamtumie na huyu.
Watumie na
Kwa hiyo lakini ukiniambia kwamba eti amemchukua Duchu kwa ajili ya kwenda kumchallenge Kapombe, hapana, ngumu.
haya. Klamo Onana. Klamo anaweza kucheza kama namba 10, lakini pia kama winga na Onana pia. Ni wachezaji ambao wanafanana nafasi ambazo wanacheza. Hizi vipi?
Yaani Simba hawafanyi maboresho.
Oh.
Simba wanajenga kwa sababu project yao ile ambayo walikuwa na wachezaji waliwasajili wachezaji, alikuja Katikata, alikuja Louis Nixon, alikuja Chama, akaja Gerson Fraga, wa Hassan Dilunga, hawa kina Mzamiru, ile generation ilivyokuja kuondoka, kwa hiyo sasa wakawa wanajitafuta.
Chama. Jacob HD kipindi hicho.
Kuna kipindi hata Yanga utakuwa shahidi wa hilo, wanafika muda wa usajili wanachukua wachezaji 8 9, wasipo kliki wote wanaondoka, wanakuja mpaka ambapo hii generation ya kina Bangala kina Mayele ilivyokuja kukliki.
Yeah. Wanatoka, yeah.
Kwa hiyo Simba unaweza ukaona kwamba siwezi kusema kwamba huyu ataingia kikosini huyu atatoka kutokana na quality za hawa wachezaji, lakini
Turudi kwenye kikosi cha Simba ulivyokiona msimu uliopita. Ni kikosi ambacho kilikuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kufunga magoli 75. Magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Na mapungufu ambayo uliyaona na hawa wanaokuja. Swali langu ndo linakuja. Ni mahitaji sahihi au wameletwa tu kwa sababu bila utakiwa waletwe au tulikuwa tunashindana na fulani?
yani kwa upande wa washambuliaji naona ndio Simba ambao wamefocus sana, lakini kwa upande wangu mimi sikuona kana kwamba kunahitajia maboresho makubwa sana kiasi kwa upande wa Simba. Yaani Simba walihitajia zaidi beki, kwa sababu tulikuwa tunataka tuone mchezaji anakuja hadi watu wanasema kabisa kwa beki huyu Shomari Kapombe akikaa vibaya atasumbua.
Okay. Haya, turudi sasa kwa Che Malone Fondoh, beki wa kati, na Fabrice Ngoma, kiungo mkabaji. Hawa vipi? Mahitaji?
Ya, kwa hawa wachezaji naweza kana naona ni mahitaji kabisa, ila itatofautiana na uchezaji. Uchezaji tuna Simba wanamhitajia mchezaji ambaye atakuwa ni typical defensive, kwa sababu Sadio Kanouté utamuona analikimbilia box ya timu pinzani zaidi kuliko kuilinda backline yake.
Backline.
Ndio maana utakuwa shahidi wa mimi kwamba msimu uliopita Sadio kafunga goli zaidi ya 3, kitu ambacho tulikuwa tunamtofautisha yeye na James Kotei, yeye na Tadeo Lwanga. Mzamiru Yassin the same ndio mchezaji ambaye yani unaweza kusema kwa Simba kwa waliobaki alikuwa kidogo ana ile quality ya kuwa ananusa hatari japo sio kwa sana.
Sisi tano.
Kwa hiyo Ngoma wanamhitajia zaidi endapo atakuja kucheza majukumu ya kiulinzi zaidi kama vile ambavyo James Kotei alikuwa akicheza, Tadeo Lwanga, sometimes Gerson Fraga, yeah.
Tadeo Lwanga, Gerson Fraga.
Kwa hiyo endapo atakuja kucheza hayo majukumu unamuona moja kwa moja. Kama sio Mzamiru basi Sadio Kanouté mmoja lazima achague kumpisha.
Okay. Che Malone Fondoh.
Yeye kwa hitaji la Simba msimu uliopita walikuwa wanamhitajia quality ya beki ambaye ataendana uwezo na Henock Inonga.
Nonga. Wao wamempata.
Kwa hiyo kwa ile profile ya mchezaji unaweza kusema kwamba wamempata mtu ambaye anaweza akanini, lakini hofu yangu ni moja. Wakati Simba anakuja Joash Onyango mpaka ilifika stage akapata jina la mtu chuma mtu.
Nusu chuma, nusu mtu.
Nusu chuma nusu mtu. Ile ni kwamba ile quality ambayo alikuwa nayo wakati ule na wakati huo anakuja yeye, kuna wachezaji kama akina Erasto Nyoni, akina Pascal Wawa walikuwa wanacheza pale nyuma, lakini alipokuja tu yeye, wale wengine wakaonekana kana kwamba ni wachezaji wa kawaida. Lakini baada ya kuja Enoch Inonga akaja akaonekana nani, Onyango ni wa kawaida, kutokana na kwamba mahitaji ya timu inamtaka mtu aende beyond zaidi ya kile ambacho anakionyesha.
Ni akaonekana kawaida.
Kwa hiyo hofu ni kwamba Onyango kaondoka, je, Enoch Inonga naye atakuja kumuona wa kawaida? Endapo Che Malone akaja akaonyesha kitu zaidi, nataka tena beki ambaye ataonyesha zaidi kuliko ambacho Che anakionyesha.
Kwa ujio wa
Kwa hiyo ni naweza kusema kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa sahihi, lakini kuondoka kwa Onyango, yani walimhitajia beki, lakini sio kuondoka kwa Onyango, kwa sababu usajili of course ameomba aondoke, lakini wanahitaji replacement kwa sababu usajili ni kitu cha kubeti.
ameomba ondoke. Ndio huyo Shemaloni.
Huyu alikuwa ameshaingia kwenye mfumo, ameshajizoeana, anajua ligi, anajua kila kitu kuhusiana na mpira wa Tanzania.
Kwa Sporting. Yeah.
Tunakuja kumzaa mchezaji ambaye tunapata tu profile yake, amecheza huko, alipata timu huko, alikuwa hivi. Je, ikitokea imekataa? Ikitokea imekataa, mna beki huyo huyo, mna
Yaani Juma.
Kennedy Juma ni bora ni ubaki na Joash Onyango. Ni kwa sababu
Sasa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hahitaji kuendelea.
Kennedy Juma hapati dakika nyingi, ndio maana mnamuona mzuri. Lakini uzuri wa Kennedy Juma ni pale anapokuwa benchi. Kennedy Juma mpe muda mwingi wa kucheza, hapo utakuja kuniambia.
Haya, tumalizie na swala la Chama. Kwa dakika moja swala la Chama kabla tuangalia kundi la timu ya taifa.
Yeah. Chama kwa mtazamo, Chama inatakiwa waheshimu sana mashabiki wa Simba. Yaani mashabiki wa Simba ndio ambao walimpa jina licha ya failure zake zote, kwa sababu Chama ukiangalia amecheza timu nyingi sana, ameenda Shamisha Uarabuni, yakashindikana mara ya kwanza, lakini mashabiki wakampa imani na ile confidence kiasi kwamba akarudi kwenye kiwango chake, na hata baada ya kwenda Berkane pia kule alishaanza kusahaulika, lakini mashabiki wakawa na imani naye wakamrudisha kutokana na kipenzi. Kwa kinapotokea kwamba kila dirisha la usajili kule atakawe yeye, kila dirisha la usajili azungumziwe, kuna kipindi mashabiki pia watakuja wachoke, kwa sababu walishakuwa na mfalme kama Emmanuel Okwi Simba kaondoka na wa mashabiki wa sasa wapo kwenye comfort zone.
Ondoka.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima yeye kama yeye ajitafakari. Kuna kipindi lazima, kwa sababu mimi hamna naye kingine ninachokiona ni zaidi ya kwamba tu anataka ile trend kwamba azungumziwe na ile dirisha na aguswe, lakini so kwa mashabiki mimi naona hawafanyii fair, kwa sababu mashabiki wamemwamini, wanampa ile kila
Lakini ana haki ya kudai maisha yake. Maybe kama anaona kitosha aongezee, sina haki hiyo.
ana haki, lakini endapo yatakuwepo, endapo hivyo vinini vipengele vipo, lakini kama havipo, ila tu mtu au sasa mtu anakuambia nina ofa, alafu mchezaji una mkataba, unawaambia viongozi nina ofa, itaje hiyo ofa tulete mezani, hataki kutaja.
Okay.
How hapo unaweza kuconclude kwamba hakuna ofa iliyokuja, ila ni kutafuta ile trending, kwa sababu ile hii dirisha Mayele amekamata Mayele ya unaweza kaona kwamba anatafuta hiyo nini.
Nataka ni asili.
Kwa hiyo ni kitu ambacho atakajitafakari.
Sawa. Tumalizie na timu ya taifa. Makundi jana ametoka kwa kundi moja na Morocco, Zambia, na sisi wenyewe na wengine wawili. Na timu zimeongezeka mpaka 48 ambazo tunaenda, na kuna makundi 9. Kila kundi linatoa timu hii. Tunatoboa mbele ya vigogo hao wawili Zambia na Morocco. Chana wengine hawa. Na tunatoboa, tunaenda World Cup 2026.
Kuna kuzungumza kiuhalisia na kuzungumza kiuzalendo.
Au uzalendo hapo hapo uhalisia.
Hapo kudanganyana kwa quality alikuwa nayo Morocco sasa hivi ni ngumu.
Uhalisia.
Yaani huyo ni Morocco tu, lakini sisi pia tutahitajia tuvuke kigingi kama cha Zambia ili tumfikie kwenda kugombania nafasi na Morocco.
Kwa kifupi hatuwezi kwenda.
Ni pagumu of course.
Bibi 2030.
Hiyo ni swala la project, tuseme tu tunaanza na project ya vijana sasa hivi, tuwekeze huenda tutafika, lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Yeah.
Bwana, hiki ni Kijiwe Soka, nilikuwa na Yuzo Mavumbi hapa. Tumeangalia swala la usajili, lakini pia tumeangalia kuhusiana na timu ya taifa Tanzania ambayo jana makundi alitoka kufuzu World Cup na tumeona imeangukia kundi moja na Morocco, lakini pia yupo Zambia. Pia tumeangalia issue ya Clatous Chama ambaye hivi sasa ana trend sana mitandaoni. Kuna taarifa kwamba naye ni mmoja wa wachezaji ambao anahitaji kuondoka au ana ofa kubwa zaidi. Yote haya huwa anayapata hapa kwenye Kijiwe Soka. Leo hii tuko mitaa Mikocheni kama unavyoona magari maeneo fulani ya ushua ushua, na tumepiga stori zetu hapa za kimichezo na tunatomaliza hivyo. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania.
Hii ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa nyingine kutoka nje na ndani ya mpaka Tanzania. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye Facebook kupitia Senior Media Tanzania, lakini pale Instagram ni senior_media_tanzania. Mfuate @yuzo_mavumbi pale kwenye Instagram kama yuzo_mavumbi. Nifuate mimi binafsi kwenye Instagram na Twitter @nsajigwa_senior, lakini pale kwenye Facebook ni Nsajigwa Senior. Senior Media Tanzania, quality ya kacha. Shukrani kwa kameramani wangu anaitwa Kweka. Ya tutampata pale mjini Instagram kwa hivyo, lakini pia na wote ambao wamefanikisha kipindi hichi kwenda hewani.